Kwa sisi ambao tulishindwa kupata msaada wa kisheria huko mbele ya safari, lakini baada ya kuja hapa na haya matatizo yetu tulivyoeleza, na wao wametupa maelekezo mazuri. Kwa hiyo tuna imani kabisa masuala mengine yote ambayo yalikuwa yamekwama yatakwenda kumalizika, na tunashauri muendelee, hata muende mbali zaidi, na hata ikiwezekana muongeze hata na miaka mingine, ili wale ambao bado hawajapata fursa ili waweze kuhudhuria na waweze kushiriki, ili nao changamoto zao zipate kuisha, ili tuwe na amani katika familia, katika ndoa, hata migogoro isiwepo tena. Maka wengine wanashindwa kwenda mahakamani, wanaona sulaba kule hawatapata, lakini kwa hapa tumeona kidogo tunapata mwongozo mzuri. Kwa hiyo tunaomba hii taasisi iendelee, wala isiwe miaka michache, iendelee hata miaka mingine, hata hao vizazi wanaokuja sasa hivi wakakute hiyo faida ipo.
Na tunachoshukuru zaidi ni kuona kwa katika vitu ambavyo duniani vinawasumbua, mojawapo ni swala la sheria. Swala la sheria ni swala la msingi sana, kwa sababu watu wengi wanashindwa kupata haki zao kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kujigharamia. Kwa hiyo kwa maana hiyo mama kadiri alivyoifanya, ina maana amegundua kwa anaweza akawasaidia mtu hata kama fukara asiyekuwa na uwezo. Sasa kwa hilo naamini kwa amefanya swala la maana na la maana sana, atakumbukwa.
Wengi hatujui sheria na wengi tuna kipato cha hali ya chini. Kwa hii imekuja ni bure. Watu wamehamasika na watu wameitikia na kila mtu anamwambia mwenzake kwa ajili ya kuepukana na adha ambayo inatukumba ya masuala ya ndoa, masuala ya mirathi, pia masuala ya ardhi. Yote kwa yote watu tumeambiana na tumeshiriki kwa pamoja.
Tunashukuru sana mama kwa msaada uliotuletea na tumekuelewa. Sisi wengi sheria hatuzijui, lakini kwa kutupa fursa hiyo ya kuweza kwenda kuangalia haki zetu, kujua nini tunachotakiwa kukifanya. Tunatoka huko majumbani mwetu, tuna changamoto nyingi za mambo ya viwanja, tuna changamoto nyingi mambo ya migogoro ya viwanja. Tupo hapa kama wajasiriamali, tunahangaikia maisha, lakini wakati huo tumekuwa mabalozi. Tutaporudi huko majumbani mwetu, tutawaelekeza kwa kile ambacho ametuelewesha hapa kiongozi wetu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano amejiridhisha na ameona kwamba Watanzania walio wengi wanashindwa kuifikia mihimili inayotoa haki nchini kwa kukosa gharama za kulipa mawakili, kwa kukosa gharama za kuwafikia mawakili wa kuwawakilisha mahakamani, kwa sababu gharama za kumlipa wakili ni kubwa. Sheria ya utozwaji wa gharama za mawakili almaarufu kwa jina la Advocate Remuneration Order inasema wakili atatoza 10% ya fedha unazozidai mahakamani. Kama unamdai mtu milioni 100, 10% ni shilingi milioni 10. Yote hiyo unatakiwa umpe wakili, na hiyo ni nje ya gharama za usafiri, kwa maana ya nauli ya wakili kufika mahakamani. Kama ni nje ya wilaya, maana yake utalipa gharama za kumlaza, za malazi pamoja na chakula. Sasa gharama hizo zimekuwa nyingi ambazo wananchi wa kawaida wanashindwa kuzimudu na wanakosa haki zao mahakamani. Kwa hiyo Rais amegharamia mawakili. Unakuja kwenye mabanda yetu, tunakusikiliza. Kama ishu yako inahitaji wakili, unapewa wakili na analipwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo haitoshi, Rais ameajiri madawati ya msaada wa kisheria kwenye kila halmashauri nchini. Kimfano leo tuko manispaa ya Temeke, wako wawili ambao wanashughulika na msaada wa kisheria tu, wanaripoti Wizara ya Katiba na Sheria. Unachofanya wewe ni kwenda pale, unapeleka kero yako, wanakusikiliza. Kama ni ya ushauri wanakushauri, kama ni ya mgogoro wa ardhi wanakuunganisha na wakili wa halmashauri na afisa ardhi, ili uweze kutatuliwa jambo lako kabla ya kulipeleka kwenye mihimili ya mahakama, kwa sababu unapotatua jambo kwa njia ya utatuzi kwa njia mbadala inapunguza gharama ambazo utamlipa wakili, ambazo mheshimiwa amesema atakulipia. Lakini pili, kupunguza uhasama kwenye jamii na kuhakikisha jamii inaishi kwa amani. Tunawasihi sana kwa muda huu ambao tupo, ujiongee kwenye banda leo au kesho kabla ya tarehe 25 uweze kupata huduma hizi ambazo tunazitoa kupitia Wizara ya Katiba na Sheria za msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid Campaign.